Mwanzoni kabisa kuna baadhi ya video nimezungumzia kwamba hizi vita zinavyoendelea kupigana kati ya Mrusi na Ukraine, lakini pia kuna Muisraeli au Myahudi anapigana na Mfilisti, Mpalestina. Lakini vile vile sasa hivi tukiangalia tena Syria inamchapa Muisraeli, lakini bila kumsahau pia Lebanon inamchapa Muisraeli, yani inampiga Myahudi. Sasa vita imesha kwenda upande mwingine ambapo wanapigana sasa hivi Yemen na Marekani, Marekani ikijiunga nguvu pamoja na Mwingereza wanamchapa Yemen kupitia kile kikundi cha Wahouthi. Sasa vita ambayo inaendelea mpaka sasa, kuna mataifa mawili ambayo yanaendelea kutengeneza neema kwa ajili ya kumwangusha Marekani. Yaani Mchina na Marekani, Mchina na Mrusi wameungana na kufanya biashara kwa pamoja na pesa yao inazidi kukua kila kukicha. Biashara kati ya China na Urusi kwa mwaka 2023 imekuwa imevunja rekodi kubwa kulingana na takwimu rasmi zilizotolewa na Beijing, huko biashara za Marekani ikishuka kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 4, wakati mivutano ya kieneo ya kisiasa ikiendelea kuzonga au ikiendelea kuongezeka kwa kasi sana. Biashara kati ya China na Urusi imeripotiwa kufikia zaidi ya dola bilioni 240, ni milioni dola milioni 240 kulingana na takwimu za idara ya uhuru, kiwango ambacho kimepita dola bilioni 200, yani zimepanda zaidi. Umeona dola bilioni 200, ina maana kuna bilioni 200 hapa, 200 imeongezeka, zimeongezeka zaidi sana. Sasa kiwango hicho ndicho kikubwa zaidi ya kati ya mataifa hayo ambayo uhusiano wao unaonekana kushamiri kiuchumi na kisiasa tangu Moscow ilipofanya uvamizi wa Ukraine mwaka 2022. Beijing imekuwa ikikosolewa na mataifa ya magharibi kutokana na msimamo wake kuhusu uvamizi wa Ukraine, licha ya kusisitiza kwamba haiungi mkono upande wowote. Sasa utasemaje haiungi mkono upande wote wakati tayari hawa jamaa wapo karibu na Mrusi, wanafanya biashara nyingi na Mrusi, yote wanaendelea wanafanya vitu vingi sana na Mrusi, vitu alikuwa anafanya na Marekani ameshavipiga chini. Hata hivyo imejiepusha kukosoa Urusi moja kwa moja. Kulingana na takwimu za Ijumaa, biashara kati ya mataifa hayo mawili imeongezeka kwa asilimia 26.3, wakati biashara kati ya Marekani na China ikiporomoka kwa asilimia 11.6 kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa. Mambo ni hohe hahe, Marekani akiendelea kumpiga au kupiga mataifa mengine ambayo hayana hatia. Sasa hawa jamaa wanaendelea kutengeneza nguvu ya kumshambulia huyu Marekani kibiashara, yani kiuchumi. Nyinyi pigeni uweni watu, lakini sisi tutakupiga kwa kuharibu biashara, uchumi wako ukishuka na sisi lazima tukushushe kwa nguvu zote. Kwa ukishuka uchumi wako sisi tutapanda. Na kinachoendelea mpaka sasa hivi China na Urusi, bila kumsahau yule mtu mwingine ambaye ni Muhindi. India na yenyewe wako busy sana kwa ajili ya kutengeneza uchumi wao, lakini sio vita. Mtazamaji, tuambie kwenye comment mawazo yako nini, na sisi tuweze kuelewa mtazamo wako juu ya muunganiko kati ya China na Urusi, nini kinachoendelea nyuma ya pazia. Asante, bye bye.